Huyu hapa ndo mama ambaye anasadikika kwamba amekutwa leo kwenye tukio. Mama, habari yako?
Salama.
Kwema eh? Mama, nini kimetokea?
Niko
Kimetokea nini?
Waache wawaelimishe wananchi bwana.
Mama ndo huyu hapa ambaye anasadikika amekutwa kwenye tukio la kishirikina kwa maelezo ya watu ambayo yametolewa, na ajaribu kuzungumza naye, hakuna kitu chochote ambacho anazungumza. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Modesta.
Naam?
Modesta.
Okay, unaitwa Condesta. Ilikuwaje mpaka ukakutwa kwenye hili tukio? Eti. Huku tunasogea mama. Ilikuwaje mpaka ukakutwa kwenye hili tukio? Mama azungumzi chochote, labda nizungumze na kiongozi hapa. Kiongozi, kwema?
Safi, habari gani?
Salama, pole na majukumu.
Asante.
Tumeona mtu umeletewa hapa mtu, labda kidogo ungetupa maelezo ya awali na wananchi pia wafahamu.
Mimi nilikuwa nyumbani asubuhi tu nikapigiwa simu nikiambia mwenyekiti njoo hapa kuna tukio lisilo la kawaida. Nikaenda sehemu za tukio ndo nikamkuta mama. Kwa maelezo ya awali ikasadia kwamba ni mchawi. Nikazungumza naye, lakini nilichokibaini kwake kwamba na matatizo ya akili pia anayo. Kwa sababu amesema kwamba yeye alikuwa amekuja hospitali Bugando na ametokea Bugando. Ila sasa pamoja na maelezo hayo bado tena akawa anajichanganya changanya kwamba walikuwa wamekuja kugawiwa nyumba. Sasa nyumba zipi hizo? Akaonyesha nyumba kama tatu hivi. No? Sasa mlikuwa mnagawiwa na nani? Maana nasema oh, kuna bodaboda mmoja, baba mmoja anakaa mtaa wa Nyanza pale, alikuwa amekuja kutugawia. Basi kifupi nikaona kwamba tatizo hili kwangu ni kubwa, ndio maana nikavipigia simu vyombo vya dola ili vije viweze kutusaidia. Na ndio maana nimekuta mpaka sasa bado wako hapa.
Sawa, mimi ningependa nikufahamu kwa majina yako.
Naitwa Mohamed Kalimanzira, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Nyamazobe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Hilo ndo gari la polisi limemchukua mtumiwa, anaondoka kama hivyo. Bwana, hii hapa ni VOT Media, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuelezea kila kitu ambacho kinaendelea. Gari la polisi linaondoka namna hiyo, amemchukua huyo mama ambaye anasadikika ni mshirikina. Walimleta hapa katika ofisi za mwenyekiti kwa ajili ya kumchukua maelezo ya awali, na maelezo amemchukua mwenyekiti akaona hawaite polisi, na kuna watu wengi hapa, lakini pia tumebahatika kukutana na kaka hapa ambaye yeye ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji pia nataka atuambie kwa namna ambavyo amemuona mama, labda yeye anaweza akatueleza kiunaga ubaga. Faza, habari za wakati huu?
Safi, mambo yanaendaje?
Salama, ningependa pia nikufahamu kwa majina yako.
Aise, mimi naitwa PDG Mkombe. Ni mganga wa kienyeji. Sawa. Ili tukio limetokea nadhani kwenye mtaa wangu huko. Ya, mimi nakaa mtaa huu, sawa eh. Lakini nimekuja kuamshwa asubuhi saa 11. Dokta tayari huku mambo ameshakuwa magumu huku. Vipi, kuna mama mmoja yupo uchi. Umeona? Sasa mimi ni mambo ya kawaida. Mimi ni Mfipa, mimi mtu wa Sumbawanga. Yani mambo ya kawaida kwa upande wetu sisi. Sawa eh. Akiteleza kidogo basi akinasa anakuwa amenasa kweli eh. Hivyo ni vitu vya kawaida, ni hata sio jambo la kushangaa sana. Umeona? Nadhani hata huko polisi walikompeleka, sawa eh. Baada ya masaa 2 tu na atakaa fresh tu na watamwachia ataenda zake yani. Lakini sasa nadhani ulikuwa unaongea naye hawezi kuongea.
Azungumzi chochote.
Azungumzi chochote, sawa, ndio. Kuzungumza anaweza yule, lakini hadi ufanye mambo fulani. Ehe, ukifanya mambo fulani anazungumza vizuri mno. Ehe, na atasema ametokea wapi kwa sababu sio mwenyeji wa mtaa huu. Ehe, yani hatumfahamu kifupi huku. Basi nadhani ni hivyo tu.
Shukrani sana.
Poa poa.
Nimezungumza pia na mwenyekiti wa mtaa. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba alivyomchukua maelezo ya awali, inaonekana pia anahusisha na afya ya akili, kama akili zake kidogo haziko sawa, kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa VOT Media kutokea hapa mtaa wa Nyamazobe katika ofisi za serikali za mtaa. Tuko kwa mwenyekiti hapa ambako huyu mtu ambaye anasadikika ni mshirikina aliletwa hapa kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo ya awali. Mwenyekiti ameita askari, ameita vyombo vya dola, wamekuja askari pia wamechukua maelezo yake ya awali, wameondoka naye sasa hivi, si ndio? Kama unavyoona raia ni wengi walikuja hapa kwa ajili ya kushuhudia ili tukio. Sisi hatuna la ziada. Naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera ni Mohamed bin Yusuf. Hii hapa ni VOT Media, usiache kulike, kucomment na kusubscribe pia. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.